Wiki hii Peter Msechu amekuwa gumzo mtandaoni, na hii ni baada ya kushare picha zinazoonyesha nyumba yake ya kifahari, jumba la kifahari, na akaeleza process ambayo aliitumia mpaka kufikia kujenga nyumba hiyo. Haikuwa rahisi, amejenga polepole taratibu kwa kubangaiza hivyo hivyo kupata hela hapa, na mke wake ameplay role kubwa sana katika kufanikisha hili, kwa sababu walitengeneza utaratibu wa kufanya savings. Kila pesa wanaoipata 50% wana save. Kipata 100,000, 50,000 wanaweka. Amesema alifanya hivyo kuanzia mwaka 2009 baada ya shindano la BSS. Kwa hiyo amekuwa na utaratibu huo ambao kiukweli anakiri kwamba iliwaweka katika wakati mgumu sana. Sasa amekuja kueleza mchango wa mkewe katika kufanikisha ndoto yao hii, akiweka picha hii hapa ambayo inaonyesha wakiwa wameshikilia samaki hawa wa Kigoma, hawa wanaitwa Migebuka, na akaandika, kuna watu wanauliza eti zaidi ya Mama Lolo kuja na formula ya 50%, ni kitu gani kingine alikusaidia kwenye ujenzi? Sasa ngoja niwape kidogo kuhusu Mama Lolo. Mama Lolo alimaliza degree yake ya Bachelor of Commerce in Marketing mwaka 2014 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Baada ya hapo alipata ajira kama sehemu mbili hivi, ila pote hakuweza kuendelea kwa sababu ya maslahi madogo, kazi kubwa. Kwa kifupi, wote tulikuwa majobless, ila mimi wakati naokota okota huku na kule, yeye aliamua kuwaza kujiajiri ili kunisaidia gharama za maisha. Hapo ndipo alifungua biashara ya kwanza, akaanza kuuza vitenge kutoka Kongo. Baada ya muda kidogo ikafeli. Akaanza kuuza jeans za kike zikafeli. Akaanza biashara ya kuuza scarf zikafeli. Akaniomba tena mtaji, akaanza biashara ya pochi za kike mtumba zikafeli. Akataka kuanza biashara ya kuuza mawigi, nikamkatalia, nikamwambia Mama Lolo, tulia, inaonekana bado hujajua kipi unataka. Maana kila mara naomba mtaji nifanye hiki bila bila, naomba hela hiki, nampa hela, anaanza biashara inakufa. Ilipita kama miezi mitatu hivi tunagombana. Anasema naomba nijaribu mara ya mwisho. Nikamwambia wewe tulia, nizalie kwanza katoto kapili, halafu tufunge ndoa kwanza ndio tufikirie. Tukazaa mtoto wa pili anaitwa Levin, then baada ya mwaka mmoja tukafunga ndoa. Sasa baada ya ndoa, honeymoon tuliporudi, kipindi hicho ndio iPhone 12 zinakaribia kutoka. Kuna siku nikapata hela fulani, nikasema nimpe hela ya zawadi ya ndoa, akajinunulie zawadi, akapokea akafurahi. Mimi nikasafiri, nikarudi baada ya kama mwezi hivi, simu hana. Nikimuuliza anaingilia huku anatokea huku. Kipindi hicho anatumia iPhone 5S. Niliwaka sana mara kadhaa, kwa nini nampa hela afanye kitu fulani, yeye hataki, na mbaya zaidi ananidanganya. Kila nikiuliza ananipiga sound tu. Nilizungushwa kama miezi 8 hivi kuhusu hiyo simu mpaka nikasahau. Ila nakumbuka kuna siku akaniambia, Baba Lolo, kuna kitu tutaongea. Siku hiyo akaniambia, mimi nimewaza nifanye biashara ya tofauti sana na biashara nilizoea. Nikamuuliza kivipi? Akasema mimi nimekuwa napenda sana kufanya biashara kama wadada wenzangu kwenye mtandao, pochi, jinsi, mikoba na kadhalika, ila naona nimeshindwa, mimi nataka niuze. Inaendelea next post. Alafu hapa watu wamecomment na nini. Tuendelee huku katika sehemu yake ya pili. Katika hii hapa post ya pili kamweka mkewe ambaye ameshikilia samaki kama unavyomuona, na simu yenyewe anayoitumia ndio hii hapo ambayo ni ya zamani sana, iPhone 5S. Alafu akaendelea, samaki wa kutoka Kigoma Migebuka niuze hapa da. Nilicheka sana, nikadharau sana biashara hiyo, na nilifanya hivyo makusudi ili kumkatili asiniombe mtaji tena. Kumbe mwenzangu hapo hapo aligundua kabisa mimi sina nia na mpango wa kumpa hela mtaji. Hapo hapo akaniambia mtaji nao na ile hela ya iPhone 12 ulionipa nimeitunza na nikaizungusha mahali imezaa mara mbili yake. Sasa nataka niitupe kwenye samaki nijaribishe. Hela iliniuma sana, na kipindi hicho ujenzi umekolea. Yeye ananikata 50% zangu za kazi ziende kwenye ujenzi, ila hataki hela yake ikatwe. We akaniambia nisajili Migebuka Fresh iwe rasmi kabisa. Akanipa hela kusajili na vibali vyote, logo na kila kitu, akaanza kazi. Akaniomba nimsaidie pia kupost na kusambazia watu taarifa za Migebuka bila kuchoka. Na kuwapieni leo hii baada ya miezi kama 8 hivi, kuna siku alinipatia 5M kama sehemu ya faida ya biashara Migebuka Fresh. Nikaongezea kununua tiles ya nyumba chooni, kwani zilikuwa bado. Wallahi hakuna siku nilifurahi sana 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 kama siku hiyo. Kuanzia hapo nilimwambia mziki ukinishinda naenda kuvua samaki mwenyewe Kigoma, wewe utakuwa unauza huku. Fundisho ni nini hapa? Moja, samaki ni biashara ya shombo sana na ya kuchosha, na ukimkuta Mama Lolo anakangia watu samaki kilo 200 na kuendelea utamwonea huruma.
maana anakuwa amejawa shombo haielezeki. Anatumbua kilo 200, anakaangia watu, anasambaza. Alichagua biashara ngumu ambayo ugumu wake unamlipa hadi leo. 2, Mama Lolo alijiepusha na mambo ya kileo, kila simu inayotoka anaitaka. Hapana, aliridhika na simu aliyokuwa nayo iPhone 5S na akaamua kuokoa ile hela nimempa kwa ajili yetu baadaye. 3, mvumilivu hula mbivu. Naomba kuwasilisha. Nakupenda sana mke wangu, nitakuelezea kila siku bila kuchoka, umeniheshimisha. Hadi leo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2022, Mama Lolo bado anatumia iPhone X GB 64. Imeshabadilishwa betri na kupasuka kioo zaidi ya mara 5. Okay, na akatagi hapa page ya kampuni yake. Naona wengi sana hapa wamempongeza kiukweli. Tutarudi vile vile kwenye posti ya kwanza. Kwa mfano MC Garibia anasema kesho niletee samaki wa jamaa, this is inspiring. Salma Msangi anasema oho, kumbe nilichangia tiles za chooni. I say nitapita kushusha mzigo hapo, mnipokee. Mrs. Lema anasema picha linaanza, ana Bachelor of Commerce and Marketing. Linaendelea mafanikio yake, anauza samaki. Soma ni maisha hayana formula, pambana. Mwingine anasema jamii zetu hasa vijana wanahitaji kusikia zaidi na zaidi stori za namna hii ili ziwajenge kujua namna mafanikio yanavyotafutwa. Wengi wanaishi kwenye ulimwengu wa kusadikika sana. Safi Msechu na mkeo. A woman with vision. Hili natamani masta wengi wa hapa kwetu wangeweza kuliona. Ona kwanza mkeo alivyo simple, hahangaiki kukaa uchi kisa tu mke wa star. Bro, pamoja na yote Mungu alikupa mke na watoto wako wamepata mama. Huyo dada angekuwa na akili za kipumbavu, angekaa tu kusubiri ulipo huko aje aishi. Nao ndo naelewa wale wanaolalamikiwa kuwa wakioa wanapotea kwenye industry, kumbe wanakuwa wameoa wapumbavu. Hongereni sana, history yenu ni one of the best story kuliko zile za kina Mauki za kudanganya tu. Mungu awatunze, mjenge nyumba nyingine ya kuzeeka, sasa hiyo iwe ya vijana. Tukirudi huku kwenye hii hapa, nimeona kuna masaa kadhaa walicomment hapa. Albert Msando anasema ndio mkauza mpaka mkajenga gorofa, mnatuona wajinga eh? Eti 50% mlikuwa mna save. Ukimaliza kulipa deni la fundi tutaongea. Kamtagi hapa. Alafu Shilole kamwambia ukweli wa hivi watu huwa hawaamini, ila ndo ukweli wenyewe. Mama Lolo nakupa tenda, leta samaki Shishi Food zote. Okay, pamoja na comments za watu wengine vile vile wapo ambao wana mitazamo tofauti. Kwa mfano huyu anasema wewe Peter Msechu bado hujaongelea swala jingine. Serikali imekupa hela nyingi tu kwenye matamasha na mawasha yake. Hizo story unazotupa hata umeme ungekuwa hujaweka. Hizo story unazotupa hata huo ukuta wa mbele ya nyumba ungekuwa haujaupaka rangi. Kuanzia siku ya msiba wa Rais JPM, wenzetu mlikuwa na mnalipwa kwa kuwaliza wafiwa. Kiufupi msiba ule uliwafaa. Na hapa simaanishi kuwa mlifurahia kifo, no, ila mlipata pesa za hapa na pale. Nchi yetu mlishaipatia wenzetu, sisi tumebaki tunachekesha na kucheka wenyewe na kujiwazia kama tungezaliwa Ulaya labda tungekuwa sehemu fulani. Hongera kwa mafanikio hayo, lakini pia waambie watu ukweli, tusibaki tuna discuss wewe tu wakati tuko kwenye msiba wenzako. Well, nadhani huyu hajaelewa concept nzima ya Peter Msechu alichosema. Peter hajasema kwamba yeye alikuwa haingizi pesa, na tunafahamu kwamba anaingiza pesa kwenye shows, kwenye nini. Sasa hizo pesa ambazo Peter alikuwa anazipata, kama akipata hata milioni 10, milioni 5, mkewe anaichukua kusave kwa ajili ya ujenzi huu, au sio? Kwa hiyo wengi wanapata pesa zaidi hata ya Msechu. Wasanii wakubwa wana show kila siku, lakini hawajaweza kufanya hiki ambacho Msechu amekifanya. Na hii ni kwa sababu hakuwa anaendekeza starehe, kununua vitu mbalimbali. Mkewe alikuwa hataki kutumia simu ya gharama kwa sababu ya malengo aliyojiwekea kwamba tufanye savings 50%, tukipata 500,000, 250,000 tunaiweka na tunakaza. Kwa hiyo hiyo ndo story yake. Kwa hiyo alichozungumza Msechu ni kwamba walikuwa na nidhamu ya fedha, kufanya savings kwa kile walichokuwa nakipata, kidogo kikubwa, lakini walikuwa na nidhamu ya pesa.